Kipindi tunaelekea kwenye maadhimisho ya kilele ya siku ya mwanamke tarehe 8, tunaendelea wanawake kumuenzi Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ambao ni mwanamke, kuonyesha shughuli mbalimbali za wanawake, lakini kuonyesha uwezo mkubwa wa wanawake. Kwa mfano leo siku ya mwanamke tutajifunza kuona wanawake waliofanikiwa, tutaona wanawake viongozi, tutaona wanawake waimbaji. Lakini pia tangu asubuhi siku ya leo watu tumefanya shughuli mbalimbali, kwenda kuangalia wagonjwa, kutembelea yatima na kutoa misaada mbalimbali. Lengo kubwa tunarudi pale pale kuendelea kusupport rais mwanamke, na kilele cha tarehe 8 siku ya mwanamke ndio mwaka wa kwanza kabisa kusherekea kilele hiki tukiwa na rais mwanamke. Kwa hiyo ni jukumu letu, tunaendelea kujivunia kuwa tuna mwanamke kiongozi, rais wa Jamhuri ya Muungano, ambaye ameweza kuvuta wanawake wengi zaidi, wameonyesha uwezo katika kipindi chake cha uongozi.
Kumekuwa na mwitikio mkubwa sana wa wanawake kupewa nafasi za uongozi na rais ni mwanamke. Sasa nini ambacho wanawake mnakuja nacho hasa katika utendaji wa kazi ili kuonyesha kwamba kweli wanawake mnaweza?
Nadhani ukifuatilia katika sekta walizopewa wanawake, fuatilia menendo ya wanawake, wanawajibika kweli kweli. Ni wanawake wanaoonyesha ujuzi wao, nguvu zao, usomi wao. Na bahati nzuri mama ameendelea kuwapa wanawake wasomi, wanawake wanayejituma, anawasapoti, anawapa nguvu.
Wito wako labda kuelekea kilele tarehe 8 sasa, unawaambiaje wakina mama wa mkoa wa Pwani?
Kina mama wa mkoa wa Pwani, kwanza kabisa tunawaalika kwenye kongamano la kilele cha wanawake cha tarehe 8 kimkoa ambao kitafanyika Chalinze. Wanawake wote tunawakaribisha waje waendelee tena kujifunza na tuendelee kujifunza, kwa sababu tutakuwa na majukwaa ya wanawake kila kata, kila kijiji, kila kitongoji. Lakini na wanawake wote bila kubagua chama wakaribie, waje wajionee kazi za wanawake, uwezo wa wanawake na ujuzi mbalimbali kutoka kwa wanawake.
Nakushukuru sana.
Asante.